Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Thank you, Peter, for your kind words. Mkuu wa wilaya, viongozi kutoka wilayani, kamanda wa polisi, wakuu wa taasisi taifa pamoja na wilaya, ndugu zangu wenye ualbino, vyombo vya habari, wazazi mliofika hapa Sengerema FM, na nafikiri itifaki imezingatiwa. Na bila kupoteza muda, naomba nizungumze machache, nitayasoma. Sengerema imekuwa eneo muhimu sana kwa watu wenye ualbino na kwetu sisi ambao tunatetea haki zao. Kitaifa, Sengerema ndipo ambapo polisi walirekodi mauaji ya kwanza ya mtu mwenye ualbino kwa ajili ya viungo vyake. Ndugu yetu huyu alikuwa Emon Arif ambaye aliuawa tarehe 17 mwezi Aprili mwaka 2006. Hata hivyo, baadaye zikapatikana taarifa za mauaji ya watoto watatu katika familia moja katika mkoa wa Kagera, na makaburi yao pia yalikuja yakafukuliwa katika mwaka wa 2000. Kwa hiyo tunaweza kusema hivi kwamba japokuwa mauaji ya Sengerema yalirekodiwa mwaka 2006, lakini baadaye katika mwaka wa 2011 tulikuja kupata taarifa kwamba kule Kagera Biharamulo kuna hawa watoto wa mzee Matayo ambao waliuawa kwa pamoja. Kwangu mimi kama mwandishi wa habari, nilianza kufanya uchunguzi wa mauaji ya watu wenye ualbino mkoa wa Mwanza mwishoni mwa mwaka 2007. Wakati huo mauaji ndio yalikuwa yameshamiri shamiri, na mkoa wa Mwanza ulijumuisha Geita pia. Sasa hivi Geita ni mkoa wa kipekee yake. Na baada ya kutonywa na ndugu yangu mwenye ualbino ambaye kwa wakati huo alikuwa mwenyekiti wa chama cha TAS cha mkoa wa Mwanza, Alfred Kapole, kwamba huko Sengerema ndiko ambako mauaji yalifanyika ya kwanza yaliyorekodiwa na polisi, nikaona kumbe hapa ndio pa kuanzia. Huyu Alfred Kapole yuko hapa nyuma yangu na tumekuwa tukishirikiana naye kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nikaamua kufika hapa Sengerema. Nikatumia mafunzo ambayo nilikuwa nayatoa kwa waandishi wa habari waliopo hapa Sengerema FM. Ilikuwa njia ya kuanza uchunguzi wa mauaji haya wa kina. Hapo ndipo nilipokutana na mwandishi wa kwanza katika maisha yangu mwenye ualbino, anaitwa Benedict Mashaka Barnabas, ambaye yuko hapa mkono wangu wa kulia, naye alikuwa anafanya kazi hapa Sengerema FM. Yeye hakujua kwamba mimi nilikuwa nafanya taarifa, nilikuwa nafanya uchunguzi wa taarifa za kina kuhusiana na mauaji. Kwa hiyo alijua tu kwamba Vicky amekuja kushirikiana na sisi waandishi wa habari hapa ili tuweze kupata mafunzo zaidi ya kuhusu mambo mbalimbali, iwe uchumi, iwe kilimo, iwe uvuvi. Kwa hiyo tukawa tunatembea katika maeneo mbalimbali na waelekeza mimi, kwa sababu wakati huo nilikuwa nafanya kazi na BBC, tunaelekezana, tunashauriana na kazi ikawa inakwenda vizuri tu. Kumbe mimi nina kazi zangu. Wakati huo siku moja Nikawa nimekwenda na baadhi ya waandishi wa habari kutoka hapa Sengerema FM Katunguru. Kule tulikuwa tunafuata taarifa za uvuvi haramu. Tulikwenda pia na maafisa wa polisi kwa sababu wao ndio walitutonya kwamba wanakwenda kuwakamata hao wavuvi haramu, wameona shughuli zao zinazidi. Kwa hiyo tukaondoka tukaenda huko. Sasa wakati tumerekodi kule, ndo nikapigiwa simu na mchungaji mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi katika kanisa la KKKT hapa Sengerema. Akaniambia, Vicky, kuna mtu ambaye ameanguka katika kanisa letu, katika eneo la kanisa letu. Anadai kwamba yeye ni mchawi na kwamba amekuja kutubu dhambi zake. Alianza kuua watu akiwa na umri wa miaka 8 na sasa ana umri wa miaka 41. Kwa hiyo pengine ni taarifa nzuri kwa shirika lako. Naye mchungaji hakujua kwamba nilikuwa nafanya uchunguzi wa kina wa taarifa za mauaji ya watu wenye ualbino. Kwa hiyo nikaja. Nilipokwenda katika lile kanisa ndipo ambapo nilipata habari za kina kuhusiana na mauaji ya watu wenye ualbino, ukatwaji viungo pamoja na ufukuaji wa makaburi. Na yule bwana ambaye alikuwa anajiita Shilinde wakati huo alinipa hizo taarifa na akanieleza kwamba Gambush ndiko kiini cha uchawi na ndiko yeye ametoroka sasa anataka kuokoka. Na vile vile alinitonya yeye pamoja na wakazi wengine wa hapa Sengerema, walinitonya kwamba hapo kwenye roundabout, kwenye huo mzunguko wa barabara ndipo ambapo wachawi wanakutana. Na hawa wachawi ni wachawi sio wa kutoka tu katika mkoa wa Mwanza au Tanzania na hata nje ya nchi. Wanakutana pale, wanafanya shughuli zao za kishirikina. Kwa hiyo nikaona kwamba Sengerema pana vitu vingi ambavyo vinahusisha shughuli za kishirikina na pia mauaji ya watu wenye ualbino, na hasa tukiangalia ile ripoti ya polisi ya mwaka 2006. Kwa hiyo nikasema ngoja nijikite hapa hapa. Bado waandishi wenzangu wa habari wa hii redio walikuwa wafahamu, hata Mashaka alikuwa afahamu, lakini nilimuomba kwamba anipeleke kwenye eneo la Sengerema ambako kuna madini, uchimbaji wa madini na vile vile kuna wavuvi, na kusudi tupate taarifa zaidi. Kwa hiyo wao walikuwa wanakusanya taarifa zao za madini na pia uvuvi, mimi nilikuwa nakusanya zaidi ya hapo. Sasa zile taarifa za uchunguzi zilikuja zikatoka mwezi Julai mwaka 2008 kupitia BBC. Na baada ya kutoka zile taarifa zikatangazwa sio tu Tanzania lakini dunia nzima, ndipo ambapo Peter Ash akazisikia zile taarifa. Maana zilikuwa kwa Kiingereza kupitia redio, kupitia TV pia kwa Kiingereza na Kiswahili. Wakati huo tulikuwa hatujaanzisha BBC Swahili TV, lakini kwa Kiingereza, TV ya Kiingereza, na pia kwenye mtandao kulikuwa na taarifa za online, na ni yeye ndio alikopata hizo taarifa. Alipozipata hizo taarifa akaanza kunitafuta. Mimi wakati huo niko mafichoni. Kwa hiyo akatumia ubalozi wake wa Canada ambao upo Dar es Salaam ili kusudi aweze kunipata mimi. Na mimi nilikuwa sipatikani kwa sababu ya vitisho. Na mtu yoyote akipiga simu, mtu mwingine atajibu. Waandishi wenzangu wengine ambao wakati mwingine nilikuwa Nairobi, wakati mwingine nilikuwa London, walikuwa wakijibu na kuuliza unamtafutia nini. Lakini ubalozi wa Canada ulipopiga nikasema kwamba hawa watu sidhani kama watanitisha mimi. Hawajawahi kunitishia kwamba tutakuua kwa ajili ya taarifa ulizozitoa. Kwa hiyo basi nikamsikiliza. Nilipomsikiliza akasema mimi ni mtu mwenye ualbino. Ndipo hapo nilipojua kumbe ualbino haupo Tanzania tu au Afrika tu, lakini ualbino upo duniani kote. Akanielimisha, Akanielewesha na akaniambia ana mke na ana mtoto, lakini wao hawana ualbino isipokuwa mtoto wake atakuwa amebeba vinasaba. Kwa hiyo akasema anakuja Tanzania. Nikasema mimi naogopa, mimi niko nje ya Tanzania, naogopa kuja. Akasema tutakuwa na ulinzi. Moyoni mwangu nasema hivi kwamba mtu ametoka Canada kuja kutetea haki za watu wenye ualbino, kwa sababu yeye mwenyewe ana ualbino na haogopi kwamba kwa sababu ana ualbino atakuja kuuawa Tanzania, kwa sababu huko mauaji yalikuwa yamekithiri wakati huo na Tanzania ndio ilikuwa inavuma. Lakini sio kwamba Tanzania ilikuwa peke yake na nchi nyingine, isipokuwa habari wakati huo kulikuwa na uhuru mwingi wa habari, na ndio maana taarifa zilikuwa zimefika mbali. Basi alivyokuja yeye hakuja tu akaanza kusema jamani mimi natetea, akakutana na viongozi wa serikali wa taifa, akakutana na viongozi wa TAS, akakutana na viongozi wa SHIVYAWATA, viongozi wa kidini na mashirika mengine ambayo yalikuwa yanatetea haki za binadamu, ili kujua ukweli wa mambo. Maanake asisikie tu kwenye taarifa za BBC, ahakikishe yeye mwenyewe. Ndipo hapo alipoamua kwamba kuna pengo fulani katika maisha ya watu wenye ualbino. Moja, watu wengi wenye ualbino hawana elimu. Mbili, elimu kuhusu sayansi ya ualbino haijaiwafikia jamii, na ndiyo maana wanafanya hivyo vitendo, kwa sababu wanaamini katika mila na desturi ambazo ni zinahatarisha maisha ya watu. Hakuna mtu ambaye anaweza kutajirika kwa ajili ya viungo vya mtu mwingine. Kwa hiyo ndio akaamua kufanya shughuli za utetezi, na programu nyingine ikawa ni kuwafadhili wanafunzi wenye ualbino, wakati huo walikuwa wachache sana wanaokwenda shule, ili waweze kupata elimu kuanzia ya chekechea mpaka elimu ya shahada ya uzamili. Ndicho alichokifanya. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba Sengerema kwangu mimi haikuwa ni bahati bahati tu, wala huu mnara haukujengwa kwa sababu tu ilikuwa tu tumeamua Sengerema, lakini kuna historia kubwa sana inayohusu hapa Sengerema kuhusiana na masuala ya ukatili dhidi ya watu wenye ualbino. Alipokuja Peter, kuna mtoto alikuwa ameuawa Mitindo mwaka 2008, lakini vile vile alikuja wiki mbili tu baada ya yale mauaji kutokea. Lakini baadaye mwaka 2009 Mashaka pamoja na OCD wa hapa Sengerema walinipa taarifa kwamba kuna mtoto ameuawa Kashindaga. Kwa hiyo sasa ufadhili wa elimu ulianza mwaka 2010, ulianza tuseme sio rasmi mwaka
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.